Mambo vipi?
Safi.
Wasalimie kwa Kidigo, Wadigo ambao wanakuangalia kupitia MP TV Online na Benzi TV.
Mkaramkaje?
Maana yake ni
Mmeamkaje?
sasa ni Mdigo mjanja ambaye anajiamini sana.
Yes.
Nini siri ya mafanikio?
Kikubwa ni kujiamini, na unajua mimi ni mtu mwenye ndoto zangu. Kwa hiyo ili nitimize ndoto zangu natakiwa kujiamini na siwezi nikaluza hata siku moja. Hata nikikosa hapa najua nitapata sehemu nyingine. Kwa hiyo siwezi nikakatisha ndoto zangu eti kwa sababu nimelose. No, no, no.
Moja kati ya kitu kizuri ambacho umekifanya ni uigizaji. Kwa nini ulifikiria kufanya kitu kile?
Mi ni mrembo. Kwa hiyo tofauti na urembo napenda pia kuigiza, napenda uigizaji na nimeamua kufanya kitu tofauti na wengine kwa sababu talent zipo nyingi. Nimeona modeling, nimeona waimbaji ni wengi. Kwa hiyo mimi kama mimi nikasema naweza kufanya kitu hiki na nikajaribu na nimeweza kusema kweli, hata wenyewe mmejionea.
Umepata nafasi ya kuwa kati ya watu watatu ambao wamechaguliwa kwenye Miss Talent. Uliwahi kufikiria hiyo nafasi?
No, sijawahi kuifikiria na wala sijaamini nilivyotajwa, ila kwa kuwa nimefanya vizuri nafurahi sana.
Kati ya watatu ambao wamechaguliwa, nani ambao unahisi anaweza akawa Miss Talent?
Yeah. Hakuna Miss Talent, ni mimi mwenyewe.
Kabisa.
Yes.
Kuna taji la Miss Talent lakini pia kuna taji la Miss Tanga. Nikuulize swali moja tu, taji lipi ambalo unalitamani sana?
Yote natamani na yote nitayapata.
Kwa nini unatamani vyote upate wewe wakati kuna kauli inasema kwamba kimoja viwili gawana na mwenzako?
Hapana, hapana, hapana. Ningekuwa najali hivyo nisingeshiriki talent au nisingeshiriki kwenye umisi. Kwa kuwa nahitaji vitu vyote na ndio maana naamua kufanya vyote. Talent nimefanya na umisi pia nafikiri na lazima nitaingia tatu bora.
Umesema unapenda mitindo, urembo.
Yeah.
Uko katika shindano la Miss Tanga. Imetokea shindano limeisha, haujafika kwenye nafasi nzuri, yani tayari mshindi amekuwa mwingine, alafu kila mtu ametembea kivyake. Wewe ni hatua gani utachukua?
Labda niongee kitu kimoja. Mimi kwa sasa nina umri wa miaka 21. Hata kama nikikosa mwaka huu naruhusiwa kushiriki mwaka unaokuja na mwaka unaokuja.
Kwa hiyo utajipanga.
Kwa maana hiyo lazima nitajipanga. Kama nitakosa mwaka huu nitajua kitu gani nimekosea, nitazidi kujijenga zaidi, sito lose kwa sababu hapa ni vitu nilivyovifanya nadhania mbele nitaongeza zaidi. Kwa hiyo nikishindwa hapa najua nafasi ipo sana, kwa hiyo next year nitashiriki tena.
Umemwagaje bebe ulivyokuwa unakuja huku?
No, sina baby.
Kweli?
Yeah.
Asante kwa time yako.
Thank you.